Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti, na mimi naungana na wabunge wenzangu kuchangia mpango wetu huu wa mwaka 25/26. Kwanza nampongeza Mheshimiwa Rais, Waziri wa Fedha, Waziri wa Mipango na timu zao nzima kwa mpango mzuri. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nitaanzia kwangu Kahama. Kahama amenipatia barabara kweli kabisa za Benki ya Dunia, na barabara hizi mkandarasi ameshazitifua na mvua zinaendelea kunyesha. Nikuombe tu Mheshimiwa Waziri wa Fedha ujitahidi kumlipa mkandarasi huyu, manake hana pesa na ni za Benki ya Dunia. Na kama itaendelea hivyo, ina maana tunaweza kupata maafa kwa ajili ya mafuriko kwenye maeneo ya watu ambako ametibua. Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi niko kamati ya elimu ya juu. Juzi hapa bodi ya mikopo walileta hoja kwamba hawapati marejesho kutoka kwa watu waliokopa au waliokopa elimu, na wanajiandaa kuanza kufanya operation ya zoezi la kuwakamata wadaiwa wote wanaodaiwa. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, hoja yangu, yeye bodi ya elimu alimpa mtu wa chuo hizo pesa, mtu wa chuo akampa elimu mwanafunzi, elimu ambayo haiajiriki. Sasa anayetakiwa kushtakiwa kabisa ni nani? Ni mwanafunzi au ni chuo? Kwa sababu mwenyekiti, haya maneno dunia inabadilika, hatuwezi kuendelea na lugha ile ile ya kusema elimu ni ufunguo wa maisha. Hapana, elimu ni bidhaa. Mheshimiwa Mwenyekiti, hawa watu walichopewa ni bidhaa, wameshindwa kuuza. Kwa hiyo mwenye kosa ni yeye bodi ya mikopo. Ndio maana hoja yangu Mheshimiwa Mwenyekiti kwenye kamati yetu na Mheshimiwa Waziri alikuwepo, kwa nini tusiweke masharti kwamba chuo chochote ambacho kinataka kuingia kwenye eneo la kupewa mikopo kiqualify kwamba mwaka jana walimaliza wanafunzi 300, katika wanafunzi 300 asilimia 70 wamepata ajira, ndio kihusike na kupata mkopo. Nakubaliana kabisa na Profesa Muhongo alivyosema hapa kwamba kweli watu wanahitajika kule, lakini kama bodi ya mkopo inazitupa tu hela kwa mtu halafu anaenda kumfundisha GPA isiyoajirika, ni sahihi? Sitafilisika kweli? Tunakuomba Mheshimiwa Waziri wa Mipango liweke swala hilo kwenye mipango yako, ili hao watu wa chuo ndio wakatafute mitaala ambayo itafanya watu waajiriwe na zile pesa zirudi, kuliko utaratibu wa sasa hivi. Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, juzi sisi Shinyanga na Kahama tulipata ugeni wa katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi. Miongoni mwa swala ambalo tulilezi pale ni swala la afya. Mheshimiwa Mwenyekiti, najua siongelei habari ya hela, lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, hospitali wananchi wamejenga wao wenyewe. Kumwona daktari kwenye hospitali ya hela unatakiwa utoe shilingi 5,000. Sasa mwananchi wa kawaida, Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Waziri wa Mipango, Waziri wa Fedha, hii hospitali ni ya serikali, daktari analipwa na serikali. Sababu ya mwananchi kwenda kumuona kwa hela ni nini? Labda Mheshimiwa ulifikirie kwa makini sana, kwa sababu wananchi hawa wana hali ngumu sana, wote mnafahamu hali ya pesa ilivyo. Lakini pia tukaleta issue, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwamba serikali kwa nini haitaki kutoa bei elekezi ya dawa na matibabu? Leo hapa tunakabana na Mheshimiwa Bashe kwenye kesi ya sukari, lakini wote humu madaktari wamo, si mnatuambia je, sukari ni sumu? Sasa sumu mnaipangia bei, mnaitemshia bei watu wakaje sumu, si ndio? Lakini tunakataa kupanga bei ya dawa. Inawezekana kweli Mheshimiwa Mwenyekiti? Maanake wote tunalazimisha kwamba sukari lazima iwe na bei ya serikali, lakini nyewe wenyewe hapo hapo mnasema sukari ni sumu. Sasa sumu ndio inateremsha kwa bei na inapangiwa kwa bei kweli? Tunamkataliaje mwananchi, Mheshimiwa Mwenyekiti, kumpangia bei elekezi ya matibabu na dawa? Tunang'ang'aniaje sumu ipewe bei elekezi? Haiwezekani Mheshimiwa Mwenyekiti. Tunajaribu sana Mheshimiwa Mwenyekiti kuliona hili suala kwa undani zaidi, badala ya kuchachamana na vitu visivyo na maana, bora tuchachamae sehemu ambayo ina uhai wa watu. Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kumalizia nitaongelea suala la Kabanga Nikeli.
Mimi kwangu Kahama ndiko unakojengwa ule mtambo mkubwa, lakini bado tunavutana. Tumekwenda kwa waziri wa fedha mara mbili mara tatu. Mtu anayetaka kuinject hela kwenye ule mgodi ana dola milioni 400, Mheshimiwa Mwenyekiti, lakini serikali kwa sheria iliyopo inataka 30%, lakini serikali huyo huyo ana hisa ya 18% kwenye ule mgodi. Na hali ya yale madini, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni mbaya sana, kwa sababu Wachina wanatengeneza nikeli ya bandia. Sasa tumuombe Mheshimiwa Waziri, kama kuna sheria ilete sheria hiyo ibadilishwe ili huyu aweze kuingiza pesa ili mgodi ule uanze, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa sababu kule kwenye bwawa la Mwalimu Nyerere una megawati 600 hazina mnunuzi wa umeme. Huyu Kabanga Nikeli ni mnunuzi mzuri wa umeme. Sasa upande mmoja unamkatalia huyu kuweka, upande mmoja unasema huna pa kuuza umeme, na huyu ndio mnunuzi mzuri wa umeme. Kwa hiyo tukuombe sana Mheshimiwa Waziri wa Fedha, jaribu kulifikiria sana swala hilo ili kusudi liweze litusaidie. Lakini la muhimu sana ndiyo swala la dawa, Mheshimiwa Mwenyekiti, tusaidie sana sana kutupangia bei elekezi. Baada ya mchango huo, nashukuru sana, asante sana.
Asante Mheshimiwa Seif Gulamali, jiandae Mheshimiwa.